Yale hujayafikia kesho utaona umeyafikia.
Whatever you've not attained, tomorrow you'll see yourself attaining them.
Maana Mungu anasema alituchagua
Because God says He predestinated us
atuhesabie haki, atutukuze.
to justify us and glorify us.
Sasa inategemea imani yako.
So it depends on your faith.
Je, unaamini utaufikia utukufu wa Mungu ambao ule bado haujafika kwako?
Do you believe you'll attain the glory of God that you've not attained right now?
Nina neno tu, unaona nini ukitembea?
I still have this topic. What do you see when you're walking around?
Kesho yako inategemea leo waona nini.
Your future depends on what you see today.
Hata wewe una ipi, una shida gani, lakini ufikie mema ya Mungu.
Whatever problems you have, but for you to attain the goodness of God, they don't come by chance.
Hayaji kwa bahati. Wema wa Mungu hauji kwa bahati.
The goodness of God doesn't come by chance.
Bahati, nimepata bahati leo, nimefikia mema haya.
That it has happened to me just suddenly.
Tegemea imani yako.
It depends on your faith.
Je, unaamini Mungu aliniitia mema?
Do you believe God called you for good things?
Je, unaamini Mungu ananiwazia mema?
Do you believe God is thinking good upon me?
Changamoto ziko kweli
There are hurdles truly.
na zitakuweko na hazitakoma kuweko changamoto.
And they'll be there. They'll never cease to be.
Maana dunia ni dunia ya changamoto.
Because the world is full of challenges.
Na tumewekwa hapa tupitie changamoto nyingi nyingi tu.
And we've been set here to experience all these challenges.
Na ni Mungu mwenyewe ndiye aliziweka hapa duniani.
And it's God Himself who planted them right here on earth.
Haleluya.